Ndani ya makao makuu ya nchi Dodoma. Hapa kesho linapigwa mbugi kwata la JKT dhidi ya wananchi. Nani kuibuka mbabe siku ya kesho? Ni dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua. Hapa niko na wana, tunapiga stori mbili tatu nje ya uwanja wa Jamhuri. Kama unavyoona pamependeza na kijani pamoja ikishereheshwa na rangi nyekundu ambao siku za karibuni wenyewe wanasema ukianza kuhesabu siku basi utasema Jumatatu, Juma Simba, Jumatano na kuendelea. Ngoja tuwasikie hapa wana wanasemaje kuelekea mchezo wa kesho. Kwanza blaza, jitambulishe, unaitwa nani blaza?
Shedrack Ismail.
Blaza, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza? Nijue kwanza uko upande gani ili tujue tunapiga stories za aina gani.
Da Young Africa.
Wewe ni mwananchi, mchezo uliopita umetoka kutoka sare dhidi ya Namungo FC. Sasa unarejea kwa JKT Tanzania ambao wao wamekuwa na matokeo mazuri kwa mechi mbili za mwisho, lakini pia ukitazama nafasi waliopo wanahitaji kunasuka, wanakuja kukutana na wewe. Unauzungumziaje mchezo wa kesho?
Gemu itakuwa tough sana kwa kuwa JKT wenyewe wako kwenye hali mbaya kwanza, na si Yanga kama Yanga tuna harakati za ubingwa na pia tuna harakati za kwenda kushiriki kimataifa klabu bingwa. Kwa hiyo nafasi kubwa tunaitafuta, challenge kubwa ni ya kimataifa. Kwa hiyo tunamkimbia Azam ili tuwahi kwenda kukaa sehemu nzuri, nafasi ya pili, ili tuweze kwenda kimataifa.
Toka mwalimu amekuja, mwalimu mpya, wewe unaona performance yake inaridhisha kuwapeleka pale ambapo wananchi mnahitaji kwenda?
Performance ni nzuri, sio mbaya sana kivile, ni nzuri, ila kikubwa tu ni wachezaji kujituma na kuhakikisha tunapata point tatu muhimu kesho. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naona.
Blaza, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Blaza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein.
Wewe unaonekana ni jezi iliyoko juu ndo chama lako, si ndio?
Mimi kiukweli sina timu. Sina timu bana. Mimi sio Simba wala sio Yanga.
Bwana Jose, kwa mara ya kwanza leo nakutana na Mtanzania ambaye hana timu. Ngoja atuambie sasa, wewe hauna timu najua, lakini kesho kwenye mchezo wa kesho kati ya JKT dhidi ya Yanga, nani unampa karata yako?
Hapa JKT.
JKT. Okay. Katika soka la Tanzania nafikiri unalifuatilia sana. Niambie mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Mukoko Tonombe.
Mukoko Tonombe. Okay, mpaka sasa hivi ukiambiwa utaje timu bora toka ligi imeanza, timu gani bora kwako?
Naweza nikasema Yanga.
Bwana, alikuwa amekimbia amekwepa, lakini mpaka sasa tumepata majibu yuko upande gani, timu gani ambayo iko moyoni mwake. Nimemuuliza maswali rahisi tu ambayo yameweza kutoa majibu kwamba yeye yuko upande gani. Bwana Tonombe Mukoko, naomba uniambie siku ya kesho unakutana na Wajeda. Je, unaamini utakwenda kujipapatua? Maana Namungo wamekutoa jasho. Sasa kesho ni JKT.
Uhakika. Yaani uhakika eh.
Sasa kwa nini mwanzo ulikwepa kwamba hauna timu yoyote?
Yaani sijui nielezaje bana.
Bwana ameshindwa kujieleza. Bado tunaendelea kupiga stori na baadhi ya mashabiki walioko katika uwanja huu wa Jamhuri, lakini sio tu mashabiki, pia wauzaji wa jezi. Unajua zinapopigwa mechi kama hizi mikoani, basi wafanya biashara huwa ni fursa kwao za kufanya biashara za jezi pamoja na vitu kadha wa kadha. Ngoja tusogee mbele kidogo, kuna wengine wauzaji pamoja na mashabiki tunakwenda kuzungumza nao. Endelea kuwa pamoja nasi J19 TV kuendelea kukupa update hizi kutoka hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.